Na Tengeru kuzungumza na vijana mbalimbali na watu wa Mungu kuhusiana na ibada kubwa ambayo itafanyika katika huduma ya Ukombozi siku ya Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi. Ni ibada kubwa kabisa ya kuongezewa nguvu ya utajiri kama mtumishi wa Mungu alivyotangaza. Nakutana hapa na brother, mambo vipi? Safi kabisa. Kwa sauti kidogo, unaitwa nani, umetokea wapi?
Mimi naitwa Kelvin, nimetokea hapa Tengeru.
Kelvin, umetokea Tengeru. Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi kutakuwa na ibada kubwa sana pale kwa mtumishi wa Mungu Prophet Rabiel Akio Maji ya Chai Sabato. Umepanga kuhudhuria
Ya, nimepanga kuhudhuria na pia nitawashawishi na pia na wenzangu pia tuhudhurie.
ili kufunguliwa, lakini pia kupewa nguvu ya kuongezeka kiutajiri.
Ya, pia yeye lazima nihudhurie na maombi na kila kitu.
Hebu alike marafiki zako watatu kuwataje kwa majina ambao unatamani kwamba Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi uambatane nao kwenda ibadani.
Nitakuwa na Kelvin mwenzangu, nitakuwa na Bahati, nitakuwa na Elisha.
Utakuwa na Elisha.
Ya, lazima niwasapoti waje hapo kwenye maombi.
Unashauri nini vijana wenzako wanaokutazama wakati huu kuhusiana na kumjua Mungu na kuhudhuria makongamano na ibada mbalimbali ambazo zinakuwa zinaandaliwa na watumishi wa Mungu?
Mimi nawashauri kwamba wasichukulie neno la Mungu kimzaa. Kifupi kabisa kwamba vijana sasa hivi tunatakiwa tumtafute Mungu sana. Tumejisahau sana vijana sasa hivi kiukweli. Na pia nawasisitiza vijana wenzangu tuhudhurie.
Asante sana. Na mtazamaji wa huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea kupiga hatua zaidi katika kuzungumza na watu wa Mungu, kuzungumza na vijana kuhusiana na mambo mbalimbali, lakini kubwa ni kuhusiana na kuelekea Juma Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi katika ibada kubwa ya kuongezewa kinguvu ama kuongezeka kinguvu katika masuala mazima ya kiuchumi. Na mtumishi wa Mungu alitangaza Jumamosi iliyopita kwamba kutakuwa na ibada kubwa sana, na hapa nakutana na vijana katika kijiwe hichi. Mambo vipi brother?
Poa mkuu.
Kwa sauti kidogo, kijiwe chenu kinaitwaje hiki?
Alafu
Kinaitwa Dalaxi. Ni kijiwe ambacho kinapatikana wapi kwa mtazamaji ambaye anatazama kama afahamu?
Arusha Tengeru darajani hapo.
Arusha Tengeru darajani. Sasa kuna ibada kubwa ambayo mtumishi wa Mungu ameiandaa kuelekea Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi pale katika ukumbi wa huduma ya Ukombozi. Pengine umejiandaa kuhudhuria ibada hiyo kubwa ya kuongezeka kinguvu ama kuongezewa nguvu ya utajiri?
Tumejiandaa kuongeza vijana ili tuendelee kujitanua kimaisha zaidi.
Ili muendelee kujitanua kimaisha. Na huku ukiongeza pia sauti, unatamani Mungu akufungue katika eneo lipi hasa siku hiyo utakapohudhuria ibada hiyo?
Na nitakuwa na kwa sababu mimi kama mimi na malengo yangu private ambayo nahitaji kufika mbeleni.
Unahitaji kufika mbeleni.
Kwa hiyo mimi pale nitaenda na yangu, nitakaa na zangu, hitaji langu kwa Mungu na imani
Kwa hiyo utakuwa na hitaji lako muhimu kabisa ambalo unatamani kufika siku hiyo katika ibada ile ya siku tatu. Hebu alike marafiki zako watatu wanaokutazama wakati huu kupitia huduma ya Ukombozi TV, wataje kwa majina kabisa kwamba nitakuja na fulani fulani kutoka wapi, nitahudhuria naye.
Siku hiyo nitakuwa na Nodi, nitakuwa na Garima pale, nitakuwa na mwenzangu pale Benson, hata Kelvin nitakuwa pamoja pale.
Wote mtakuwa nao pamoja.
Nitakuwa pamoja.
Asante sana na karibu pia. Ni Alhamisi, Ijumaa pamoja na Jumamosi pale katika huduma ya Ukombozi.
Amina, asante.
Asante. Hivyo ndivyo ambavyo mtazamaji, tunaendelea na matangazo moja kwa moja. Kumbuka kwamba hii ni huduma ya Ukombozi TV YouTube, subscribe channel yetu. Tupo hapa katika kituo kinachofahamika kwa jina la Darajani, na kituo hiki cha Toyo kinafahamika kwa jina la Dalax, kinapatikana hapa hapa Arusha, Tanzania.